E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado watu wengi ni wengi sana hapa kwa Juma Lokole wamejitokeza baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameanika issue nzito sana kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto kwamba bwana Hamisa nusu apigwe kwenye mechi ya Yanga ambayo ilichezwa juzi. Baada ya hali kuwa mbaya, watu walimwambia atoke uwanjani mapema na alifanya hivyo. Kufika getini akaulizwa mbona mapema, akasema niacheni, mna wazimu nini? Ndipo mashabiki wakaanza kumpiga bodyguard wake na unaambiwa kwamba Hamisa pamoja na AZIZ KI wanaishi pamoja Masaki pika pakua, na AZIZ KI alipewa furniture za milioni 30 na mke wa rais wa Yanga, lakini Hamisa akazikataa hizo sofa. AZIZ KI ikabidi aende kununua furniture za milioni 80 kwenye duka kubwa hapa Tanzania, tofauti na duka la GSM. Bosi akakasirika. Na AZIZ KI kwa sasa unaambiwa hana pesa licha ya mkataba wake kuisha na kampuni na ofisi ikamuingizia dola 600,000, lakini zote Hamisa kazipurura. Na AZIZ KI anafanya mpango wa kwenda kuchukua mkopo benki. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba kama hadi hii kodi umeshindwa kuifungua basi umbea haukufai, tafuta kazi nyingine ya kufanya. Kwa sababu kwamba ila Juma unampenda sana yule dada, maana unapenda sana kumtungia kodi. Haya, kijiweni kumenoga. Kwa sababu kwamba Hamisa ana gundu na mikosi ya maisha, ndiyo maana hata yule Alex alifilisika na kwamba alifilisika. Anasema kwamba acheni kumtetea. Huyu akaja akasema kwamba kwani Juma Lokole Hamisa akakukosea nini wewe? Huyu akaja akasema kwamba utafikiri alimchukulia Bwana. Kwanza wanavomkandia ndo Mungu anazidi kumbariki. Kwa sababu kwamba mafanikio yake wanasubiri anguko lake tu na Mungu amemkunia nazi. Huyu akasema pia kwamba kwa mara ya kwanza leo nimejua kufungua kodi mwenyewe, si mwingine bali ni AZIZ KI na Hamisa. Kwa sababu kwamba Pacome kampa yao yao, kwamba Pacome kampa yao yao, kaitaka tena. Aucho Aucho kampa Alikamwe kaitaka tena. Malizia AZIZ KI huyo. Huyu akaja akasema AZIZ KI huyo akapewa na Hamisa hawezi tena. Kwa sababu kwamba mke wa rais na rais ni kwamba mke wa rais na rais ni mwanamke, huu mbea utakuwa wa Guinea Equatoria huu. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa AZIZ KI atafanya nini? Na hisi karma inamtafuna ise. Baada ya kuacha mwanamke mzazi aliye kwamba mwanamke mzazi akaenda kuhangaika na wadangaji. Huyu akaja akasema kwamba uza mafuta huko, we mwenyewe malaya tu wa Kizanzibari. Sasa kwamba wenye vichwa vigumu vya kuelewa kodi muje hapa niwape makonzi kidogo. Huyu akaja akasema kwamba wameshindwa wengi, ataweza yeye bwana alokuja juzi Tanzania. Huyu akasema kwamba hata wewe wamekushindwa wengi, hakuna atakayekuweza. Kwa sababu kwamba mdada wa watu amekaa kimya jamani, hebu mwacheni basi. Huyu akaja akasema pia kwamba yani jamani, hata kama shoga yangu chuna chuna ndo amuache bwana, mia hana kweli, sio kweli bwana. Anasema mnamsingizia. So huyu hapa anasema kwamba hata kama Hamisa ni chuna chuna jamani, ndo amuache kweli AZIZ KI hana hata mia mbovu. Huyu akaja akasema kwamba hii kodi unaweza kukaza fuvu likapasuka, lakini ni kama Hamisa. Yakasema kwamba maumivu yakizidi muone daktari, nadhani mmenielewa, au niwafungulie kabisa. Huyu akaja akasema kwamba du, hii mbona ni hatari jamani. Huyu akasema pia kwamba mke wa rais, naomba mie hizo sofa na zawadi haitakataliwa. Hata kama ni mbaya kiasi gani, hata kama una uwezo wa kuipata hata kama una uwezo wa kuipata wangeweka tu hata jikoni. Kama aliona sebleni ya taharibu mwonekano. Ka watu wanakatalia mikeka, kwamba watu tunakalia mikeka jamani, wewe unazikataa sofa. Sasa kwamba kwa nini sasa akose penalty au ndo sababu zenyewe hizo? Kwa sababu kwamba Juma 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 Juma, mbona kodi kama ya msukuma mlevi? Kwamba mbona kodi kama unamsukuma mlevi hivi?
Kwa sababu kwamba hujakosea, ni dola 600,000 alipewa kweli, ila sasa hivi amechoka sana. Aongea na yule BFF wake waongozane wakaombe msamaha, maana ustaa bila hela. Kwa sababu kwamba yani mimi naomba Mungu awe ombaomba hadi akienda kuomba msamaha ndo mambo yawe sawa. Na huyu akaza akasema kwamba kayataka mwenyewe, mpumbavu mkubwa yule, stress zake ndo zituponze sisi wote. Kwa sababu kwamba bora walimfumua, kwa nini hali na sisi kwenye shida na raha yake nimemdharau. Ana maana gani huyu? Yakaja akasema kwamba kwa mara ya kwanza kodi nimeelewa, nyepesi kweli kweli hii. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Juma Lokole unaboa, kodi nyepesi kama yai bwana. Anasema ndo maana kaka mikono haifanyi kazi. Anasema so kwa kiuno wala nyonga. Huyu akasema pia kwamba nishakuwa mbea sasa, kodi nimefungua kiulaini kabisa. Huyu akaja akasema kodi ya leo nyepesi, hata mimi nimeielewa. Juma Lokole sijaumiza hata kichwa changu. Yanga leo mnafungaje? Kwa sababu kwamba sasa kama wewe umebanwa koo, mimi nitaweza kweli kutotaja wahusika ni ki na ha. Huyu akaja akasema kwamba hadi mimi kwamba hadi mimi akili kisoda nimefungua. Kuna nyimbo ina trendi inaitwa Kaitupa kwa mtu kaitaka tena. Kama hamuelewi mpaka hapo poleni sana. Kwa sababu kwamba leo ndo nimeelewa kila kitu jamani. Nipeni nafasi nieleze kama nimeweza kufungua kodi. Huyu akaja akasema kwamba du, mbona mbeba pochi mimi sijajua jamani ni nani. Huyu akaja akasema kwamba wewe unaogopa kublokiwa, shauri yako. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.